Violet, kwa namna ambavyo kama shirika tumejipanga, kwanza tumekuwa na mbinu mbalimbali za kuendelea kutoa elimu, lakini pia kuanzisha madawati ya kijinsia ndani ya vyuo hivyo ambayo yataweza kuwasaidia kuweza kuripoti matukio haya, lakini ile mitego ambayo imekuwa ikiwekwa wakati mwingine imekuwa haisaidii, lakini mtu akiwa na sehemu ya kusemea zaidi itasaidia kwa namna moja au nyingine kuweza kuwapata hawa watuhumiwa na washtakiwa wa haya matatizo.
Na mmeshawahi labda kufika vyuoni mkajaribu kuzungumza na wanafunzi? Kwa sababu tukijaribu kuangalia wahanga mara nyingi wanakuwaga ni wanafunzi wa kike.
Mm.
Sijui kama wanafunzi wa kiume wanakumbana na hili kwa upande wa wakufunzi wao wa kike. Kama yalishawahi kutokea labda ni nadra sana.
Kwa udogo.
Kwa udogo sana, na wanafunzi sidhani kama walipata ujasiri wa kwenda kuzungumza.
Mm.
Lakini mara nyingi ukijaribu kuangalia hii inakuwa ni athari sana kwa upande wa watoto wa kike wanafunzi. Sasa mmeshawahi labda kukutana na wanafunzi wa vyuo kuzungumza nao na kuweza kupata maoni yao au kuweza kufahamu yale ambayo wanakuwa wanapitia wanapokuwa vyuoni?
Asante. Tumekwishawahi kuzungumza nao, lakini lengo kubwa la kuja na hiki kitu cha kuanzisha madawati ni kufanya research kwanza. Na ukifanya research ni lazima ukutane na wanafunzi na ukutane na wadau wa wanafunzi ili muangalie ni kwa namna gani mnaweza kufanya kwa ajili ya kutatua jambo hili.
Mm.
Kwa hiyo hili jambo halikuja tu kuanzisha madawati ya kijinsia, lakini pia sisi pia tunaendelea kutekeleza ama kuweka mkazo kwenye juhudi ambazo mwanzoni kwenye mwezi wa 6 yalifanyika maadhimisho ya kupinga ukatili wa kijinsia siku 16 mwaka jana.
Mm.
Kwa hiyo kuna tamko ambalo lilitolewa. Tamko hilo lilitolewa na waziri mkuu ambaye alisisitiza kwamba kila chuo cha kati na vyuo vikuu viwe na madawati ya kijinsia ambayo yatawasaidia wanafunzi pamoja na waadhiri.
Mm.
Hatujaangalia tu upande wa wanafunzi kwa sababu waadhiri pia wanakutana na madhira haya kwa namna moja au nyingine. Kwa hiyo hiki chombo kinaenda kwa ajili ya kuwasaidia watu wote wa pale chuoni ambapo dawati hili litakuwa limeanzishwa.
Mm. Kwa faida ya msikilizaji na faida yangu na HD, unapozungumzia waasiri unazungumzia watu wa namna gani?
Waadhiri ni wale walimu wanaofundisha vyuo.
Mm.
Sawa, tumeweza kumsikia. Kwa hiyo lakini tutakuja kufahamu pia mikakati. Tuko na mwalimu hapa, maanake mara nyingi ndo waadhiri wenyewe.
Ndiyo.
Hawa ndo mara nyingi ndo wanakuwa kama vile wanashutumiwa.
Au tunasema walimu.
Ebae.
Shutuma hizo. Karibu sana Gabriel Joseph, karibu sana ndani ya studio za Mega FM.
Asante. Asante sana.
Ili sakata la sana sana tuhuma za wanafunzi na nyie walimu, sababu hasa kwa mtazamo wako unahisi iko wapi?
Nadhani kwanza sababu kubwa ni mmomonyoko wa maadili.
Mm.
Na pia mbali na huo mmomonyoko wa maadili, jamii ambayo tulionao, vijana tulionao sasa hivi wengi wanapenda mteremko sana.
Mm.
Hawapendi kujishughulisha kwa sababu ni ngumu sana kukuta mwanafunzi ambaye anajituma, anajua anachokifanya na ametoka wapi na anataka kwenda wapi, kumkuta anajiingiza katika vitu hivi kama hivyo.
Mm.
Kwa changamoto inakuja ni mmomonyoko wa maadili, lakini pia na ile tabia ya kupenda vitu rahisi rahisi kutoka kwa wanafunzi, kwa sababu mtu ambaye anajitambua ni ngumu sana kukuta anaingia katika mambo kama hayo. Yeah.
Ebae. Kwa hiyo wale ambao wanakuwa wana tabia kama hiyo ni mtu ambaye anapenda mseleleko, kwamba anajua labda somo fulani mimi imenikataa, lakini nikiangalia yule mwalimu mbona kama namumudu. Ebae. Na swala la